Kwa majina naitwa James Kimondo Kamau. Mimi ni mkazi wa hapa Nyahururu. Na sasa vile nilikuwa nakaa hapa, siku moja niliona shida imeingia wakati kulikuja corona. Nikaona mahali nilikuwa naenda kutafuta kazi huko na kuuza njugu imekataa. Nikakuja kwa Madam Dio, nikamwambia kama naweza pata mahali naweza panda miti ya nursery. Akaniambia niingie nione forester. Sasa kuona forester, akaniambia ningoje kama siku 3. Wakati nilirudi nikakuta madam akaniambia nirudi kwa forester. Wakati tulikuja na forester akaniambia hapa kulikuwa kichaka, akaniambia fanya hapa. Sasa nikaanza hapa, kulikuwa mwezi wa 5 last year. Sasa kutoka hapo nikaingia kwa msituni sasa kutafuta mbegu. Nikapata mbegu, nikakuja nikaanza kumwaga mwaga kidogo. Alafu nikaenda KCC hapa chini, nikarokota makaratasi, kaanza kuweka mchanga. Sasa vile zilianza kumea ndio unaona sasa tunaendelea namna hiyo. Yaani tuseme mimi sioni ikiwa baya na sioni kama kuna nini. Ile shida inakuwa ni ugumu. Kwa sababu unajua saa zingine tuko na wao hapa, wakati mwingine wako shule. Sasa mimi naona afadhali wakati wako nje na mambo itakuwa ingine. Sasa naona afadhali tukae na wao hapa. Na wakati wanakaa hapa mimi naona ni mzuri kwa sababu kuna kitu wanafanyanga. Kuna kitu wanaelewa. Kwa sababu wanasema hata mimi nikiwacha hii kazi ama nikuwe siko, watafanya hii kazi na wataendelesha kama vile tunafanyaga na wao. Sasa kutoka wakati
Maisha yako tu personal sasa.
mama alifanya nini, aliaga. Unaona sasa jukumu ilikuwa yangu. Sasa kutoka hapo unajua kuna kitu inashikaga mtu kama ijapokuwa ni vile watu wanasema depression, lakini sikushikwa na hiyo. Yaani nilijitahidi, nikakaa tu tukakaa na wao. Sasa ile shida tuseme yenye ilikuwa hapo, unajua wakati maisha imebadilika kidogo, kuna mzigo. Sasa unakuta huyo ni mdogo, lazima ukuwe na yeye mahali kwenda unataka kwenda kibarua huwezi enda. Mara unakuta hata mtu wa nyumba amekufungia nyumba, na sababu unajua lazima hii afanye hiyo kwa sababu nyumba ni yake. Sasa mambo ya kufungiwa nyumba ndio niliona kama ni matatizo makubwa. Lakini mambo ya hii ingine hata kusumbuana na wao sionagi kama kuna shida. Kwa sababu tukiwa na wao, mtu aoge, akule, analala, asubuhi kama anaenda shule, tunaamka na tunaenda wanaenda shule. Alafu tena jioni wakirudi watakuta kama mimi nimepata ile kitu nimepata tunakula na sisi tukaa na furaha tu. Lakini mbeleni kulikuwa na uzito kidogo kwa sababu kupanga maisha mpya ni kazi.
Ni kazi ngumu.
Na tena ukiwa peke yako, najua sasa kuna mambo mingi utakuwa unafikiria kwa sababu hujui huyu ametoka shule akaenda wapi. Hujui amepitia wapi. Sasa lazima unakuwa na wasiwasi ndio ujue kila saa wako sawa.
Kwa majina naitwa Grishon Kamau na nasomea katika shule ya msingi ya Starehe na niko katika darasa la 5. Kutoka wakati corona iliingia ndivyo tulianza kupanda hapa miti, tulikuta kuwa na nyasi kubwa, tukaanza kukata, tukakata ikaisha yote. Sasa tukaanza kuweka makaratasi, tukiwekaga pots, maneno yote sasa tukaanza kupanda, kupanda, tukapanda, tukapanda, kukajaa. Sasa before tujarudi shule, bado kulikuwa kumejaa vizuri. Sasa tukarudi shule. Every Saturday wakati tulikuwa tumerudi shule, tulikuwa tunakuja tunamsaidia, tunaenda, tunamsaidia, tunarudi nyumbani. Kazi ya kwanza, tukikuja asubuhi tunagawanishiwa kazi, mtu anapatiwa yake. Mimi napatiwa yangu kwanza. Wakati kuna miti ya kupanda, tunapatiwa kupanda miti, brother yangu anaambiwa pande, aweke makaratasi mchanga. Hivyo hivyo, hiyo ndio kazi yenye babangu anatugawanisha. Hii kazi huwa inanisaidia kuweka akili ikuwe mzuri. Juu huwa inanisaidia juu si watoto wengi wanapenda kuja kazini ya shamba. Mimi naweza wahimiza wakuwe wakifanya kazi yoyote hata kama ni ngumu, bora afanye na asaidie mzazi wake. Hii holiday nimepanga kuweka makaratasi yenye nitaweka hiyo wiki 3, then wiki hiyo ingine niweke hizo zingine, nipande matunda, niweke hizo matunda wiki 3 tena. Hiyo wiki moja imebaki, sasa tujipange venye tutafanya naye. Yes, najua kuuza, lakini kuna jana wakati kulikuwa kumenyesha nilipata watu wawili. Mmoja akaniambia ataninunulia miti 40, 4,000 na mwingine 2,000. Sasa moja anakuja Thursday, moja anakuja Sunday. Huwa tunachukua hizi nylon papers, tunaweka chini na tunaweka mchanga ndani, tunaweka tile ndani, halafu tukiweka tile tunaweka mchanga ndani. Pale tuna manure tunachukua tunaweka, tunachanganyisha yote. Tunaweka sasa mbegu, alafu unaweka hii sandwich ya kujenga nyumba juu. Ukishaweka sasa iko na joto na unamwagilia maji yote. Ati venye yote ikikuwa na baridi ndani iko na joto inaweza mea. Na pia kenye haihitajiki hapa ni wadudu. Kunao wadudu wanakula mimea, hata panya anaweza jimba chini hapa, aingie huko chini aanze kula.
Sasa hao wadudu umewazuia aje?
Wanazuiwa na kupiga dawa. Ukipiga dawa yote hivyo round, haiwezi ingia, huyo mdudu hawezi pita huku, hawezi fikia mmea huku chini. Juu atakuwa akifika anakufa, akifika anakufa. Na pia huwa inapigagwa red booster, inaweza enda haraka na dawa ya baridi. Na ikimaliziwa kumea miti ikiwa imetosheka vizuri, huwa tunang'oa hiyo majani majani iko huko imemea kwa nyasi, tunang'oa. Tukishang'oa tunaanza kupanda miti tukimwagilia maji. Ukishamalizia tunaweza panda tu, kama ni makaratasi 1,000 tunapanda yote. Yenye itabaki tunapanda kesho kwa hiyo makaratasi ingine. Tunachukuanga maji unamwagilia pote hivyo round. Unamwagilia. Sasa ukishamalizia kumwagilia sasa unaanza kupanda miti. Pole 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 unamalizia. Na sasa ukimaliza tena bado ukimaliza kupanda lazima utamwagilia tena maji. Na ukipanda lazima udunge shimo, pakuwe na shimo yenye inaweza teremka mpaka chini. Mizizi yani, ati mizizi itakuwa huku chini inaweza tafuta place ya kwenda. Na si kila mti inatafutia nini shimo kubwa. Yote inakuanga size moja ya shimo. Unaweka mti ndani unafunga. Hiyo ingine unatoboa, unaweka mti. Unafunga hata hiyo, na hiyo ingine bado unatoboa. Zinaenda hivyo tu. Unaweka, unafunga, na unaweka, unafunga. Hivyo ndivyo miti huwa inapandwa.
Soko tunakuja unatoa mbegu ya hii. Hii ikiwa imeoza unatoa mbegu, unaweka hapo kwa juu ya gunia. Ukiweka hapo juu ikikauka, unachukua karatasi kama hii, unatoboa mashimo, alafu unaiweka, unageuza inakuwa kala black. Alafu ukimwagilia hapo mbegu, unachukua ile mchanga ya nini kujenga. Hii yenye hii hapa hii unaiweka chini, alafu unamwagilia hiyo ya kujenga unaweka juu. Alafu unaiweka pale. Unaweza kaiweka pahali penye iko joto, penye iko maua zingine.
Unajua ukiangalia hivyo.
Ikiweka hapo hii, si unaona ile imemea. Hii yenye iko hapo kwa strawberry. Hiyo tumeiwekea hizo maua ili imee. Huwa tunaendea nyanya soko, tunakuja tunaziosha. Ukiziosha unaziweka hapo alafu unazirudia tena. Zikitokea tu mbegu unaweka juu ya gunia. Zikikauka unaenda unamwaga. Unamwaga kwa tuta kama zile zimemwagwa pale. Wenye umemwaga hapo unafunika juu. Zinamea. Sasa zikimea huwa zinatoa matunda. Hii nini nyanya venye huwa inakuwa inatokea. Kabla haijaiva si tunaziwekea sumu kabla haijakuwa kubwa. Tukiweka hivyo sasa inamea nini? Inamea ikikuwa kubwa ndani ni ka red, tena mbegu ni nini kama uzioni. No, ziko hapo. Ukiosha unaacha mbegu kwa karai. Hizo vitu zingine unatoa. Unaenda nini ama unachukua kichungi kubwa. Unatoa hizo vitu na usikatoe mbegu. Mbegu zikikauka unaweka kwa nini? Kama ile unaweka hapo. Zikikaka zitaanzia kumea kama umeziwekea sumu. Na nini uzipige dawa.
Unaziwekea dawa hii yenye inaitwa booster ama urea. Ukiziwekea zitaanzia kumea na nini haitamea ikiwa imekaa sana. Ile yenye iko pale kwa makaratasi tulipandaga tukaiweka hapo tu ikamea. Juu tulikuwa tumebeba mbegu tukienda kuenda hivyo ikamwagika hapo, sasa tukaziweka hapo. Hizo makaratasi zenye tumepandia miti huwa tunaendea KCC zenye zimetumika. Hapo kwa bolea zinakuwa zimewekwa hapo, tunaomba mtu wa KCC akitupee, tunakuja tunazitengeneza, tunazitoboa mashimo, tuna nini weka mchanga, zinapandwa miti. Sasa mti unafaa uimwagilie maji hiyo karatasi ili ikipeleka hiyo maji chini, maji inatokelezea kwa shimo. Venye inatokelezea kwa shimo, sasa hiyo nini maji venye itaingia itaenda kwa nini mizizi. Sasa mti haitakauka. Ila ni venye imekosa maji hiye. Ikipewa maji nini huwa haiendi na huko chini, maji huwa inakaa hapo juu. Sasa inaisha, inaanzia kukauka. Na zikidungwa mashimo sasa vizuri kubwa, itaanzia kumwaga maji. Sasa hii nini itarudi green venye ilikuwaga, na nini itaanzia tu kumea ikuwe kama zile.
Kwa majina naitwa Gladys Langat, nahudumu kama ofisa wa watoto kwa Nyahururu Sub-County. Na my main role ni kuangalia kwamba watoto wamehifadhiwa haki zao na kwamba welfare yao inaangaliwa in all spheres of issues of child rights. So kwa hawa watoto Grishon na Samuel nimewajua kwa muda wa kama miaka 3 sasa. Na ni watoto ambao nimeweza kuwa admire sana kwa sababu they are gifted children ambao wanapitia changamoto mingi kwa maisha, lakini wameweza kupersevere ama kuvumilia ambapo watoto wengi sana hawangevumilia. Ukiona background yao, mama yao aliaga dunia. Kwa hivyo baba yao akabaki akiwa ni single parent. Na kwa sana sana, akina baba wengi wakiwachwa na wake zao, si rahisi waweze kulea watoto wakiwa peke yao. Lakini huyu baba amejaribu. Amejaribu hivi kwamba utampata, ndio nimjue alikuwa anatembea kwa maofisi, kutoka ofisi moja mpaka ingine, mpaka akafika kwetu. Ili kutafuta kile watoto watakula ama mahitaji kidogo kidogo. Na nikaona hata hiyo nguvu ya kutafuta ama kuombaomba kama mtu mwanaume si rahisi, lakini alikuwa anafanya hivyo kwa sababu ya best interest ya watoto wake. Alikuwa anataka watoto wake wapate mahitaji ya daily. Mara wakati mwingine tunaongea naye ananiambia amehama from one place to another one. Sasa tunajaribu, tunawasaidia. You can imagine wakati tulikuwa na shida ya watoto, reports zinakuja kwa ofisi kwamba watoto wametoroka nyumbani, hawasikizi wazazi wao. Hawa vijana wawili wakiwa wadogo hivyo walikuwa wanashinda hapa na baba yao wakifanya hii kazi. In fact, niruhusu tu niseme kwamba hata kuna wakati watu walikuja kwa ofisi wakicomplain kwamba baba anafanyia watoto wake child labor. Lakini kwa sababu kama mimi ofisa watoto nilikuwa najua journey yao na najua story yao, nilielewa kwa sababu hata kuwa contain kwa wakati huo wa COVID haikuwa rahisi. Watu hata wakiwa wanajua kwamba kucontain watoto wakati wa COVID haikuwa rahisi. Lakini hawa watoto waliweza kuwa contained. Na si kuwa contained tu kama kuwekwa kwa daycare ama kupewa kile wanataka, bali hata kwa kufanya kazi. Na walifanya kazi mpaka wakati ambapo shule zilikuwa zinafunguliwa. Na ningependa kuwapongeza sana, na wakati mwingine naomba kwamba maybe siku moja watapata wafadhili zaidi ili waweze kuendeleza masomo yao na kuendeleza ili siku moja, kwa sababu wako na dreams pia wao wa kukua kitu, naamini kwamba watafanya. Na nipongeze pia baba. Ni ngumu sana single fathers kuwa peke yao. Yeah? But huyu baba amejaribu kwa kile anaweza, hata sijui, sina maneno kamili ya kusema, lakini nampongeza sana na huwa ninamtolea kofia kwa sababu amefanya bidii sana.